Karibu Tuzo Online.
Naam, kikosi cha Simba kikiwa kinarejea nyumbani baada ya kutoka kule GUINEA kwa hivi sasa. Huyu ni golikipa namba 3 wa kikosi cha Simba Ali Salum akiwa wa kwanza kabisa kuwasili hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Simba ambayo ilikuwa inacheza na Horoya, mchezo wake ukimalizika kwa kupoteza kwa bao 1. Na huyu ni mpiga picha wa klabu ya Simba Rabi Hum ambaye naye amewasili na kikosi hicho cha Simba wakiwa wamepoteza bao 1-0, na kwa hivi sasa wanajipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata kuhakikisha wanafanya vizuri dhidi ya Raja Casablanca. Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama akiwa na Moses Phiri Jenerali, nao wamekwisha shuka na kikosi cha Simba na hapa wakiwa wanaelekea kwenye basi la timu hiyo kwa ajili ya kuelekea nyumbani. Na Pape Ousmane Sakho naye huyu hapa akiwa anaendelea kuongozana na hapo mizigo yao pia ikiwa wanaweka sawa kule, na wao wanaingia ndani ya basi kwa ajili ya kurudi. CEO amesema watapata mapumziko siku ya leo, baada ya hapo watarejea tena kambini kwa ajili ya kujiwinda na mchezo unaofuata dhidi ya Raja Casablanca, mchezo ambao ni mgumu kweli kweli kwa kikosi cha Simba, lakini wanahitaji kushinda. Na huyu ni Mohamed Ouattara, beki wa kikosi hicho cha Simba ambaye amesajiliwa msimu huu unapoanza akatua ndani ya kikosi hicho cha Simba. Naam, huyu ni mtu chuma Joash Onyango Tanzania One ambaye alikuwa na kiwango bora sana kule. Naam, Pep Guardiola mnene Juma Ramadhan Mgunda, kocha msaidizi wa kikosi cha Simba, lakini pia kocha mwingine huyu hapa. Wote hawa, na hapa unaweza ukaona kile ambacho kocha Juma Mgunda anakifanya na shabiki huyu ambaye amejitokeza usiku huu wakipata maneno kidogo, inaonekana shabiki akiwa na furaha ya kumwona Juma Mgunda, na kama ambavyo unamuona hapo na mashabiki hao ambao wameendelea kujitokeza kwa ajili ya kumpa salamu kidogo Juma Ramadhan Mgunda, Pep Guardiola mnene ambaye yeye falsafa yake ni kusema boli litembee, na kama ambavyo Ahmed amekuwa akisema kwamba wanapokutana na, lakini pia Kibu Dennis huyu hapa mchezaji wa kikosi cha Simba. Baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wao wameshuka kwenye basi la Simba na wanaenda kwenye usafiri binafsi kwa ajili ya kuelekea majumbani kwao. Na hapa ni Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Moses Phiri pamoja na Joash Onyango ambao wao wanaenda na usafiri wao binafsi kuelekea majumbani. Sio amesema watakuwa na mapumziko kabla ya kurejea tena kambini na kuendelea na taratibu nyingine za kambi na kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Raja Casablanca. Baada ya kurejea Simba, utakumbuka wana slogan yao ya kwamba moto ni ule ule, kwa Mkapa hatoki mtu, kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Na wakisharejea wataanza kampeni zao ambapo wataanzia Tegeta siku ya tarehe 15 ambayo ndio itakuwa siku ya kwanza. Kama unavyojua wao wanasema ni kispika mwanzo mwisho, ikiwa ni kuhakikisha mashabiki wanapata hamasa ya kwenda kuhudhuria mechi hiyo dhidi ya Raja Casablanca. Na baada ya uzinduzi wa kispika kule Tegeta, lakini pia kutakuwa na uzinduzi wa kuanza kuuza rasmi jezi ambazo zinaanza kuuzwa tarehe 15 kama ambavyo waliongea awali wakati wa uzinduzi ule kwamba jezi zitaanza kuuzwa rasmi tarehe 15 kutokana na sababu ambazo wao waliziainisha wakisema kwamba basi inapofika muda wa mechi dhidi ya Raja Casablanca mtoko huo utakuwa tayari Kila mwana Simba anao na utapatikana kwenye maduka yote ya Vunja Bei nchi nzima kwa bei ile ile ya shilingi 35,000 kama ambavyo jezi zingine zinauzwa, wakiwa walitoa kijembe pia kwamba wao hawawezi kupandisha jezi bei kutokana tu na mashindano haya. Kwa hiyo jezi zitaanza kuuzwa pia, lakini kutakuwa kuna wiki la hamasa. Viingilio vimekwisha tajwa kuelekea mchezo huo wa Simba na Raja Casablanca, ambapo mzunguko shilingi 5,000, VIP B na C shilingi 20,000, wakati VIP A bei yake ni shilingi 30,000. Kwa hiyo hivyo ni viingilio vya mchezo huo wa Simba na Raja Casablanca. Na kumekuwa na bato hata kwenye mitandao ya kijamii baada ya Simba kuposti slogan yao, Raja Casablanca wakawa wamejibu kupitia Twitter ambako waliposti ile slogan ya Simba ya kwamba moto ni ule ule kwa Mkapa hatoki mtu. Admin akiwa ameambatanisha na maneno kwamba Kiswahili chake kinaeleweka, lakini ile clip ikiwa inaonyesha mtu anazungumza kwamba wakome wakome, pengine akimaanisha kwamba Simba wakome, wao watatoka kwenye uwanja wa Mkapa au mambo yatakuwa tofauti. Ni jambo la kusubiri na kuona. Lakini pia baadaye wakaposti tweet nyingine ya Kiswahili kwamba wanawashukuru sana mashabiki wa Simba, wataonana nao siku ya Jumamosi. Lakini pia kwa msisitizo zaidi klabu ya Simba nayo ikawa imeenda kujibu kwamba wanawakaribisha sana na watakutana siku hiyo ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakisema karibu sana. Kwa hiyo bato ya Raja Casablanca unaweza kuona imeanzia mbali, kuanzia nje ya uwanja tayari kumekuwa na sekeseke kadhaa juu ya mchezo huo dhidi ya Raja Casablanca, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mwezi dume sana kwa kikosi cha Simba. Unajua baada ya kutoka GUINEA kwa Horoya watamsubiri Raja, lakini pia tarehe 21 yaani Jumanne watakuwa na mchezo mwingine dhidi ya Azam FC, mchezo mwingine ambao ni mgumu kwelikweli, Mzizima Derby. Na baada ya hapo wataifuata Vipers kule nchini Uganda. Kwa hiyo ratiba yao ni ngumu sana, wakiwa wanarejea kutoka GUINEA, bado wana michezo mingine mbele yao migumu kweli kweli. Na kwa hivi sasa kwa kiasi kikubwa kikosi tayari kimeshawasili hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kilichobaki baadhi ya wale ambao hawajafika basi wanasubiriwa ili basi hili la klabu ya Simba liweze kuondoka, na wale ambao wapo ndani ya basi, japokuwa wachezaji wengi pia wameondoka na usafiri binafsi. Kwa hiyo basi linaondoka na watu wachache tu, hasa viongozi na maafisa wengine, lakini wachezaji kwa kiasi kikubwa wameondoka na usafiri binafsi kuelekea makwao. Hebu tuandikie utabiri wako kwa kipindi hiki ambacho kimebaki. Pengine unaona Simba ataweza kushinda mechi ngapi? Mechi dhidi ya Raja, mechi dhidi ya Azam na mechi dhidi ya Vipers. Mnyama atatusua kwenye ratiba hii ngumu ama mambo yatakuwaje? Tuandikie maoni yako, lakini pia kwa wewe shabiki wa mnyama unaweza ukamtakia kila la heri kwa michezo ambayo inakuja mbele yake.